Na kamati mbalimbali huku kwa seneti zimefika ngapi zilizochaguliwa na mambo yako namna gani?
Asante sana Lofty. Kabla kwenda likizo, wale wabunge wa taifa lilifanya uteuzi wao, tukaona walikuwa na kamati 29 na wote kamati hizo zote ziliweza kuteua wale wanachama wao na naibu wanachama. Na wakati huo tuliona kulikuwa ubishi katika kamati nne, ambapo tuliona wabunge upande wa Jubilee walioamua kukaidi labda ule mwongozo wa viongozi wa chama, wakaweza kuteuliwa wanachama na manaibu wanachama. Wako na kesi kotini na tutazidi kuona jinsi swala hilo litaendelea. Lakini upande huu wa seneti tumeona hali leo ndio imekuwa ni siku yao. Wiki hii ndio maseneta watachagua wanachama na manaibu wanachama wa kamati mbalimbali. Shughuli imeanza leo, na wakati wa asubuhi tulikuwa na ile kamati ya inayohusika na masuala ya kilimo, uvuvi na kilimo, uvuvi na mifugo, ambayo tuliona mwenyekiti akachaguliwa ikawa ni yule mbunge seneta wa Embu Peter Njeru Ndwiga ndiye atakayeongoza, atakayekuwa mwenyekiti wa kamati hiyo, na atasaidiwa na seneta kutoka Samburu kwa jina Lelegwe Ltumbesi ndiye atakuwa naibu mwenyekiti wa kamati hiyo. Na hivi punde tu tumekuwa pia na uchaguzi katika kamati inayohusika na masuala ya ardhi, malighafi na mazingira, ambapo seneta wa Nyandarua Paul Mwangi Githiomi ameweza kuchaguliwa kama mwenyekiti bila kupingwa, na atakuwa naibu wake atakuwa ni Victor Prengei ambaye atakuwa naibu mwenyekiti. Uchaguzi bado unaendelea, lakini anayejiunga nami sasa ni yule Githiomi, just kunieleza machache kuhusu hali hii. Githiomi, kwanza sasa tuone kama mwenyekiti wa kamati hii ya seneti kuhusu mambo ya ardhi, malighafi na mazingira, haswa nini waona, nini hichi ambacho utatilia maanani?
Hii ni itakuwa kazi mzuri na si kazi, ni kazi gumu kidogo, lakini we are equal to the task. Kwa ardhi kuna mambo mingi sana Kenya. Kuna tabu mingi ukienda Mombasa, kuna tabu ukienda Central, ukienda kila pahali. Na kama kamati tutakaa chini ndio tutafute njia ya kutatua ile shida ambayo iko. Kwa environment, natural resources pia si kazi tunaweza kusema rahisi. Ni kazi gumu, but again we are also equal to the task as a committee. Na tutatatua mambo mingi kama kuna maji inatoka Murang'a na kuja Nairobi. Nairobi wanalipisha, lakini Murang'a hawapewi chochote. Lazima tuangalie itakuwa namna gani. Kesi kama
Ukiguzia hilo swala la maji kutoka Murang'a kuja Nairobi, ndio nimeona yule seneta wa Murang'a Kang'ata akasema swala hilo lazima kamati yenu itilie mkazo sana. Sijui vipi hapo.
hiyo ni kweli, tutaiangalia na tujue tuwe na vile tutatatua hiyo mambo. Pia Nyandarua kuna tabu kama hiyo. Kuna hii maji inatoka Turasha inaenda Nakuru, watu wa Nakuru wanalipishwa, lakini hakuna kitu inarudi Nyandarua. Tuna Swasi Madam, maji yote inakuja Nairobi, watu wa Nairobi wanalipa. Nairobi County Government inapata hizo pesa, lakini Nyandarua haipati kitu chochote. Kwa hivyo ni kazi ambaye tutafanya, na si kazi rahisi na si kazi gumu, kwa sababu wale wamechaguliwa wanakamati ni watu ambaye wanaweza kufanya hiyo kazi, na tutaifanya miaka 5 ndio tupatie Wakenya ile kitu ambaye wanayoitaka.
Jambo lingine ambalo ni sugu katika upande wa ardhi ni ule unyakuzi wa ardhi, haswa ile ardhi labda ya umma ama ya jamii. Sijui kama kamati yako ambayo sasa ni seneti mnashughulikia serikali zote zile za ugatuzi, sijui sasa hapa mtashughulikia vipi hili swala la unyakuzi wa ardhi, iwe ni ya umma au ya jamii?
Hata hiyo tutafanya. We are straightforward people. Kwa hivyo lazima tuangalie haya mambo na tuone kabisa hakuna mambo baya ambayo inafanyika kwa mashamba, wizi ya mashamba, unyang'anyifu. Hiyo hatutaki. We have to fight corruption in every way. Ndio tuone Kenya imekuwa nchi ambaye inaweza kuheshimiwa na nchi zingine hata za ng'ambo Zinaheshimu Kenya, lakini haiwezi kuheshimika ikiwa kuna ugatuzi. Lazima tumalize hiyo yote, tuone kwamba ikiwa shamba ni yako ni yako, na hakuna mtu mwingine analeta Kiswahili kusema ati ni yake na hakununua na hakupewa. Hakuna njia ako hiyo shamba iko inaweza kuwa yake.
Na labda kidogo, labda kwa mwisho, swali la mwisho ni kuna wakati bunge la taifa mwaka wa lile la 11 kabla kwenda kuvunjiliwa mbali, kulikuwa umepitishwa ule mswada wa kuhusu wa mazingira kuhusu wale wanakijiji wa Owino Uhuru kule Mombasa waliokuwa wameathirika sana na gesi kutoka kiwanda kimoja kule, lakini ni kama hali hiyo haikutekelezwa licha mswada wa bunge kusema kuwa walikuwa wamepewa labda ingalifika mwezi wa 6 7 hatua ingekuwa imechukuliwa kuhusu yule mwenye kile kiwanda na wale waathiriwa waweze kufidiwa. Sijui sasa kama seneti mtachukulia hili swala la wale wanakijiji cha wa Uhuru Owino mtalitilia makini ama vipi?
Sitaki kuongea conclusively kwa sababu tumechaguliwa saa hii, another 30 minutes ndio nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa hii kamati. Tutakaa chini tuangalie hii mambo yote, na pengine after maybe 6 months you can come back and interview me when we have handled these cases, and I'll give you whatever there will be in relation to lands, environment and natural resources. We have not even done the first meeting. We have just done elections. Tumemaliza uchaguzi, tumeadjourn. Kwa hivyo hatujaanza kufanya kazi hiyo ya kidani, lakini wakati tumefanya, ningetaka uniite tena ndio nikuambie kazi iko namna gani.
Asante sana. Huyo amekuwa ni Paul Mwangi Githiomi ambaye ni seneta kutoka ile kaunti ya Nyandarua na pia sasa ni mwenyekiti wa kamati ile ya kuhusu masuala ya ardhi, mali ghafi na mazingira, akitueleza tu mawili matatu kuhusu hii kamati yake na zile changamoto ambazo wanatazamia kutizama wakati huo ili kuweza kuzisuluhisha. Na tumeona kuwa upande wa ardhi ndio kuna migogoro katika sehemu mbali za nchi, hata kule Mombasa kuna wakazi sehemu za Kisauni tunaona wanang'ang'ania ardhi kule, wanasema kuna swala la unyakuzi, kumekuwa sehemu yale mazingira tuseme labda upande wa kuzoa taka, jinsi hali hiyo inaweza kushughulikiwa. Kwa hivyo ni kamati za bunge ndizo zitakuwa zikitizama mambo haya na tutaona jinsi kamati hizi upande wote bunge.